Kufuatia ajali mbaya iliyotokea asubuhi ya leo katika maeneo ya Lengijave, ajali ambayo imehusisha magari mawili, moja ilikuwa ni gari la askari polisi na nyingine ni IC ya Namayani iliyokuwa ikitokea Arusha mjini kuelekea Oldonyo Sambu na kupata ajali maeneo ya Lengijave. Taarifa zinasema kuwa katika ajali hiyo takriban watu watano wamejeruhiwa katika ajali hiyo. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni pamoja na walimu watatu wa shule ya msingi Ilkuroti iliyopo Lengijave pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Oldonywas ambaye naye pia amejeruhiwa katika ajali hiyo. Aidha, taarifa zaidi zinasema kuwa maaskari wawili nao ni miongoni mwa waliojeruhiwa katika ajali hiyo. Kwa mujibu wa afisa elimu msingi Arumeru ama Arusha DC, ndugu Alute anasema kuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Oldonywas ambaye amejeruhiwa, yeye yuko hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni akipatiwa matibabu, wakati walimu watatu wa shule ya msingi Ilkuroti wao wamekimbizwa katika hospitali ya Mount Meru ili kupata matibabu zaidi. Taarifa zinasema kuwa miongoni mwao mmoja hali yake ni mbaya na kwamba yuko ICU, yani Intensive Care Unit, ili kupatiwa uangalizi wa karibu wa kimatibabu. Shuhuda wa ajali hiyo anaelezea zaidi, ambaye huyu alifika wa kwanza katika eneo la tukio wakati ajali hiyo ikitokea, ambaye huyu pia ni katibu wa CCM wa tawi Lengijave, ndugu Musa. Yeye anaielezea zaidi ChazBeda TV kuhusiana na mkasa mzima.
Poleni na ajali.
Asante bwana Beda, habari ya gogo?
Asema Mungu ni mwema.
Ndio Beda.
Poleni sana na ajali hiyo.
Nashukuru aisee, hatujambo.
Hebu niambie ilikuwaje?
Asubuhi kwa sababu nilifika kabisa wa kwanza.
Nimeambiwa kabisa umefika pale wa kwanza na umetoa msaada kusaidia watu, kuokoa watu, kuwasaidia wasiibiwe. Hebu niambie tukio lilikuwaje kwa ujumla?
Kwanza asubuhi kulikuwa na ukungu kabisa.
Ndio.
Kulikuwa na hali ya ukungu, kwa hiyo yani ilikuwa na kama manyunyu manyunyu.
Sawa sawa.
Lakini baadaye sasa japo nimekuta mimi ajali imetokea, watu hawajatolewa.
Ndio.
Haisi na mayani ilikuwa inapanda.
Ndio.
Lakini haisi ya matrafiki ya polisi ilikuwa inashuka, nafikiri kutoka huko Longido.
Sawa, inatoka Longido inakuja Arusha mjini.
Ilipofika inakuja Arusha mjini.
Ndio.
Ilipofika maeneo ya karibia Lengijave sekondari,
Ndio.
ndio sasa gari ya Namayani ili overtake semi,
Sawa.
hatimaye ikakutana uso kwa uso.
Ai ai ai.
Kwa hiyo yani kwa sababu nimeona picha umeirusha ni yani tuliachanisha magari, kila gari ilishikiwa gari ili iachanishwe.
Mungu wangu.
Ila kulikuwa na walimu wa Rukuru wawili ambao nimewatambua mimi. Kuna mmoja anaitwa Jasmine, nimepeleka mkaa juzi Jumapili aisee.
Poleni sana. Kuna aliye lakini hamna aliyepoteza maisha, hamna aliyefariki.
Hamna aliyefariki kwa kweli, hamna aliyefariki. Wale waliokuwa ni kuvunjika tu miguu, wale watatu wa mbele sasa ndio kidogo walitutishia kidogo amani
Na baada ya kutokea ajali majeruhi walipata msaada kwa haraka, kwa sababu kuna maeneo mengine ajali ikitokea vijana wa maeneo jirani wanafanya wizi na nini.
kabisa. Hapana, yani tunamshukuru Mungu, mimi ni wa kwanza, hakuna mtu hata aliyeibiwa, hata aliyeibiwa mtu akisema labda ameibiwa kitu hakuna, ni uongo kabisa, kwa sababu yani vijana wa hapa kwetu walitoa msaada sana.
Ndio.
Yani mimi nilifika kabisa wa kwanza, tulishirikiana,
Ndio. Ndio.
hakuna muda, hata kulikuwa na silaha ziko chini, lakini baadaye maaskari tuliwasaidia wao wakawanyanyua, hakuna kilichoibiwa kabisa.
Kwa hiyo
Yani hamna uporaji wa aina yoyote.
kwa hiyo ni watu tu wamejeruhiwa na wamepelekwa, wamekimbizwa hospitali.